Maneno haya kabla watu kuyajua
These words, before people knew them,
walibidi wafundishwe kwanza,
they were first taught.
wafundishwe kwanza.
They were first taught.
Na hili ni neno ambalo linamhusu mtu wa Mungu,
And this is a word that concerns a man of God
linamhusu mtu yeyote yule.
and concerns anybody else.
Wewe unafanya kazi na uko na wazazi wako,
So you have your parents,
lakini ukipata mshahara
but when you get your salary, you go home, it's like your parents, you stay with them every day.
unaenda nyumbani kana kwamba wale wazazi wako unakaa nao kila siku. Na heshima inataka ukifika pale nyumbani,
And honor, once when you get home, when you greet your father, when you say hi to your mother,
unapomsalimia huyo babako, unapomsalimia huyo mama, wewe kisha una kitu unamwambia mama, nimekuletea hiki, au baba, nimekuletea hiki,
make sure you have something and say, "Mama, I have brought you this." Or "Father, I have brought you this."
hata kama ni kashati, hata kama ni wembe tu wa kunyoa humo,
Even though it's a shirt or even a razor,
umekuja nao wewe, unakiona ni kitu kidogo hicho,
you have come with it. You see it's something small,
anakuambia Mungu akuinue mwanangu,
and he'll tell you, "May God lift you up, my son."
na wewe unaona ni kitu kidogo hicho, lakini kwa kuwa neno lile limetoka kwa Mungu, umemfanya huyu babako atamke maneno mema kwako,
You feel it's something small, but because that word comes from God, it has enabled your dad to speak a good word to you because you have done what is of God.
maana umetimiza la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafanya kazi kweli, lakini
You are really working, but
wale wazazi kule nyumbani
your parents back at home, you're not thinking about them.
huna mawazo nao, huna fikira na wao.
You're not thinking anything about them.
Upatacho ni chako, upatacho ni chako.
That is your own. Whatever you get is your own.
Haya, umeshika safari sasa mpaka nyumbani kwenu.
Okay, you've now started to your home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasalimia mzazi vizuri, unamsalimia kwa amani, unaketi.
You say hi to your parents very well and greet them peacefully, and then you sit down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuona huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu,
But seeing, this is my father and this is my mother,
je, umeshika nini kwa mkono wako?
whatever do you have with you?
Ili ni neno la kubariki na watu walikuwa hawalijui,
This is a word to bless you, and people didn't know it.
ndio likabidi lifanye kufundishwa,
So it had to be taught.
lifanye kufundishwa.
It had to be taught.
Umeokoka, hujaokoka, lakini ukashika neno hili, hata kule kazini unakofanya
You have been saved, whether you're saved or not. But once you uphold this word, even at your working station, you'll be amazed.
utashangaa na utashangaza watu.
You'll amaze people.
Unaweza kutaka kuombewa kila saa
You'll not,
kule kazini, hakuna hata kuongezwa mshahara, nimefanya siku nyingi.
even at your working station, there is no salary appraise. I have worked for so long.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe wewe una mkono mkavu,
It's because you have a dry hand to your parents.
wazazi wako hawatambui kwamba una kazi, mtoto wetu.
They do not know if you are working.
Utaona ukisumbua wahubiri sasa.
You'll see disturbing the preachers
Ukienda ukaombewe, ukaombewe ili ngaa uongeze mshahara,
so that you are prayed for. So at least, so you have a salary increase
upate cheo kule kazini.
and you get a rank.
Unaombewa kweli, lakini Mungu anaangalia kitu amekosa huyu ni heshima.
You're being prayed truly, but God is looking. Whatever you lack is honor.
Heshima peke yake ndio ameikosa,
Honor. It's what you lack.
ndio yale anayoyataka hayaje kwake, maana Mungu ameyaweka rahisi tu.
So whatever you want will not come upon you. Because God has put them so easily.
Lile kumfanya babako anatamka maneno mazuri kwako,
So what you do to your father? To speak good things to you.
kumfanya mamako anatamka maneno mazuri kwako,
To make your mother to utter good things to you.
hayo ndio ya kukuinua.
That's what will uplift you.
Lakini Mungu akiangalia, uko mbali na maneno haya.
But God is looking at it. You don't have all that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.